Msindo. Pascal Msindo anatupa kwenye njia ndani huku. Imefika kwa Idi Suleimani Ali Nado. Idi Nado bado ameisusa tena huku kwa Msindo, anayetumbukiza ndani kule. Namna gani anajichanganya mwenyewe pale. Noel Martin amechelewa ile Mtui. Faisal Salum sasa kautia kofi. Idi Suleimani Ali Nado kamwacha mmoja. Nado Saaduni amefungua kule. Faisal pia amefungua Nado. Kwamba mbona ghafla Abdallah Mohamed Bares aliamua kunyosha mwenyewe ile. Mamadu atumbukiza ndani kule na kwenda nje. Chupu chupu, lakini kuna namna ambavyo alipiga. Katikati Idrisa Stambuli apiga shuti la chini kule, acheza na upangua goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed. Idrisa Mohamed Stambuli mmoja kati ya vijana ambao wana mashuti kweli kweli, lakini akaambiwa si leo, kwa leo hapana. Imefika kwa Nado, weka kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Faisal tumbukiza ndani kule, Saaduni kwenye boksi, kontrol yake haikuwa sawa, jaribu shuti kwenda juu ya Omar nyuma ya Shabani Idi Chilunda, lakini sasa ni moja kati pambana pambana, Balama anazidi wa nguvu. Jibril Sila obstruction, free kick akipata Azam, free kick ile. Feitoto amenyanyua kubwa ndani huku, Nado anairudisha ndani, kuna mtu kapanda. Yes, Msindo ameingiza ndani huku, gonga tiktaka ile imekataa, jaribu ile ya zaidi. Faisal Salum Abdallah Feitoto, Eva Meza, Eva Meza sasa na Idi Suleimani Ali, Nado, Nado kona, maana hiyo ndani ya boksi tena hiyo. Mamadu Yoro Diaby, kama haifiki pasi ndio imefika kwa Jibril Sila. Yeye kwenda mbele bila kupiga chenga moja haoni raha hivi, kama anaumwa hivi anaweza akapata homa. Mwamuzi amemhukumu kwa kushika mpira kabla yeye hajapo. Nasoro Saadun bado mali anamiliki yeye. Yaya Zaid, Eva Meza, tia kofi maridadi ile kwa Idi Nado. Msindo kapita kapigiwa kofi ile. Msindo, Msindo, Eva Meza hawakuelewana na Msindo. Goal kick ndani hiyo. Muntali, Zaid, Lianga. Lianga anajaribu shuti la mbali kubwa. Goal kick. Faisal kautia kofi ule. Wanafikia Msindo kampunguza mmoja. Nado naye kamchukua mmoja. Nado babatiza mpira unakwenda nje, ule ni kona. Amegoma ile Baraka, ukimweka wa juu pia anacheza. Msindo anainyanyua ndani kule, bado inazagaa. Yoro na babatiza. Kandani kule Faisal kataa. Bado nafasi lakini anaokoa tena. Jaribu tena Nado na babatiza. Tani imegoma ile. Feitoto anaweka kwenye njia, anashindwa kutuliza ile Jibril Sila. Hata hivyo alikuwa ameshaotea, ni offside. Hapa. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alitokea kwenye eneo la kuotea. Lianga Bishia Mtui, lakini imeenda kwa Nasor Saadun, ameamua kuwapunguza. Saadun tackling ile ya Mtui, mpira unakwenda nje, ni kona. Alitaka kuanza kuhesabu mmoja baada. Gamal ameweka kwenye njia.
Ukienda nje ni kona. Aligoma ile Msindo, kona anapata Baraka Mtui. Baraka itumbukiza ndani kule. Piga ndani kule, anacheza golikipa anapangua maridadi ile. Mohamed Musa. Kona ilipigwa ikawa inatoka nje. Lakini ikakutana na Jamal Abdul Nasir. Pigwa kona ile. Mwamba wa kwanza. Chupu chupu. Sila akibalisha upande ule kwa Nado. Idi Suleiman Al Nado. Na kati ya Magomeni. Nado anaingia nao ndani, Nado anakutana na Munda ile. Bench. Jibril Sila kaenda kwenye bench. Pamoja na Idi Nado pia anakwenda kwenye bench. Azam akibadilisha winga zao zote mbili. Ingia Zidane Sereri pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Zidane Sereri nambari 7, Sopu nambari 9. Dosha Zuzu Msindo. Landry Zuzu kwa kujiamini kabisa. Sopu sasa. Eva Meza. Chilambo. Faisal. Feitoto. Sopu. Eva Meza. Chilambo. Eva Meza. Yaya Zaid. Chilambo. Zuzu anatumbukiza ndani kule. Eva Meza kaisusa kwa kisigino. Nafasi kwa Azam ile. Anaweka kwenye nyavu mpira ule. Hatimaye mara baada ya kuingia dirisha dogo anaonesha ni kwa nini Azam FC waliamua kumuongeza kwenye kikosi chao. Huyu anaitwa Zidane Sereri. Na kuondoa ile sintofahamu pengine timu hizi zisifungane msimu huu. Eva Meza gonga kisigwato kile. Kanyosha ile Zidane Sereri na kuwatanguliza Azam FC.
Goli la kwanza kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba 7 mgongoni, Zidane Eli Seleli.
Alijitahidi kuruka Abdul Malik Adam Zakaria, lakini angefanya nini? Ameluka Muntali naye pia hakuwahi mpira ule. Hatimaye Sireri. Mabadiliko yanaonekana Azam. Zinapigwa nyingi sasa hivi. Pigwa mpira mrefu ndani huku umefika Nasoro Saadun mmoja yule kama kawaida yake, wakati amezuiwa kwa mikono. Free kick anapata Azam. Diarra. Free kick mchezo ndivyo sivyo Saadun. Mashujaa ikiwa na magoli matatu. David Olomi. Pigwa moja kwa moja, goli namna dadi kabisa hili. Goli la aina yake linafungwa hapa Azam Complex Chamazi. Nani alitarajia? Umeliona vizuri goli hilo. Ulitarajia goli kama ili ulishuhudia namna hii katika muda ambao hakuna ambaye alitarajia mpira utapigwa, ndipo ulipopigwa. Unaweza usiamini kama ni kweli, lakini kwa nini usiamini wakati mpira uko kwenye nyavu? Muntali mwenyewe amebaki ameshangaa nini kimetokea. Mie mwenyewe nimeshangaa. Huu ndio mpira uliopigwa mbali. Olomi, wakati huu mpira umepaa juu. Mpira ukipaa juu zaidi. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye dimba la Azam Complex. Hatimaye malizika, Azam wakipata alama 4, Mashujaa wakipata alama 1.
Dakika 90 za mchezo kati ya Azam FC na Mashujaa FC zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 2 na Mashujaa FC 0.
Mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zimemalizika hapa. Azam FC magoli 2, Mashujaa Football Club kutoka Kigoma 0.